Safi, mambo vipi?
Fresh, tunakufahamu kama nani?
Mimi naitwa Murshid Isa Salum.
Anyway, hebu tuzungumze kidogo kuhusiana na mchezo wa leo. Ukiwa kama shabiki, Simba ameweza kuibuka kidedea mabao 6-0 dhidi ya Dar City. Huu ushindi una tafsiri gani kwa Simba?
Kwa kweli ni ushindi mzuri sana. Kwanza niwapongeze benchi la ufundi la Simba pamoja na wachezaji na mashabiki kiujumla, kwa sababu ni ushindi ambao kwa 75% umerudisha hamasa ya mashabiki, kwa sababu mashabiki ni watu ambao tulikuwa tumeshavunjika moyo, ikiwemo labda yani kuvunjika moyo kutoenda uwanjani kushuhudia timu yetu, lakini kupitia ushindi wa leo tunaweza kusema kwamba gari ndo limewaka, kama ni semi ndo limeanza kukoka moto. Kwa maana kwamba hapa tunaweza tukasema kwamba tumepata mwelekeo kwamba tunaelekea wapi. Na bado hili ni kombe letu na imetupa fursa kwamba kumbe tuna nafasi ya kutetea kombe letu ambalo ni la shirikisho. Hakuna mpinzani wa kutukataza kwa sababu tumeingia hatua ya 16 bora na kwa aggregate ya magoli mengi. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kizuri sana na tumefurahi sana.
Wanasema huu ni ushindi mwembamba, lakini pia ni ushindi ambao mmecheza na timu ya kawaida sana na ndio maana mmeweza kuionea. So imekuwa ni kama tu kulipiza kisasi na mmeamua kuwaonea vijana kwa yale ambayo yametoka siku za chache za nyuma, ambacho kilifanya hata nyinyi mashabiki mweze kuvunjika moyo.
Umefanya mpaka nicheke. Anasema ushindi mwembamba, mimi nataka nimkumbushe mechi ya jana ambayo Yanga alikutana na Mbao. Dar City na Mbao wote ni timu ambazo hazipo kwenye ligi, zipo championship chini. Sasa kama Yanga jana aliweza kushinda goli moja dakika ya kwanza mpaka dakika 70, alafu na leo Simba anashinda goli 6 na wamekutana na timu ambazo hazipo kwenye ligi, nani yuko bora zaidi? Kwa jibu la haraka tunaona kwamba Simba yuko bora zaidi. Alafu kwenye ushindi usimdharau mwenzio kwamba amemfunga goli nyingi ni kibonde. Wewe uliokutana naye goli huyo uliomuita kibonde, ukipewa unaweza kumpiga hizo goli 6. Na Mbao ni kibonde kwa sababu Mbao haipo kwenye ligi, mbona kumpiga goli 6? Kwa hiyo mtu anayesema kwamba ni goli ni chache, hakuna goli chache brother. Ushindi ni ushindi. Na timu inayoingia uwanjani inakuja kusaka matokeo. Huwezi kusema kwamba ni timu ndogo. Kwanza tumelipiza kisasi, hapana. Sisi tumeingia uwanjani kwa ajili ya kutafuta matokeo na kwa ajili ya kuendelea kutetea kombe letu ambayo sisi ndio mabingwa watetezi.
Wanipe simu.
Ndio brother.
Kuelekea mchezo wa Prison, unaiona wapi Simba na mmejipanga vipi na nyinyi mashabiki kuhakikisha mnajitokeza pia kuishangilia timu yenu?
Kuelekea mchezo wa Tanzania Prison na Simba, naona kwamba sisi kama mashabiki kupitia mechi ya leo tumepata hamasa, na Mungu akitujalia nazidi kuombea wawe na afya njema, tutajitokeza tena mechi ya Tanzania Prison, tutakuja na imani tutashinda. Yaani hapa brother ndo gari kwamba ndo limewaka. Hizo pointi anazosema pointi 10 naona bado ni ndogo sana, kwa sababu wao wameshazoea kutangulia. Hata kama wanasema kwamba tusikalili, lakini bado ligi ni mbichi sana. Mechi 17 zilizoko mbele, alafu na pointi 10 na bado mzunguko wa pili ambao mzunguko wa pili unakuwa ni mgumu, naona bado ligi ni mbichi sana. Cha kusubiriwa ni kusubiria mwisho wa ligi. Mimi naona lolote linawezekana. Simba ana nafasi ya kuchukua ubingwa na inawezekana vizuri. Sio ni mtu wa kumzuia bado.
Ubora wa wachezaji leo umeuonaje katika mchezo wa leo?
Ubora wa wachezaji wa Simba bado uko pale pale. Sema kinachokuwa yani kilichokuwemo ni swala la kawaida la kimchezo, kwa sababu na wenyewe ni binadamu pia. Alafu wamecheza misimu minne mfululizo, wananyanyua makwapa blaza. Ikifika hatua hii huwezi kumlaumu Boko, huwezi kumlaumu Mugalu, huwezi kumlaumu mtu yeyote yule. Wamefanya kazi kubwa sana. Ni makosa ya kibinadamu. Alafu ili uyapate mafanikio lazima usote kwanza. Yanga bado hawajasota. Ndio kinachokuja kuhangaisha. Hawajasota. Wanaenda wanashinda. Siku wakianza kusota, kwa sababu huwezi kupata mafanikio bila kusota, asije akajua kwamba yeye kama anatafuta ubingwa hatofungwa. Kufungwa atafungwa. Kazi ni kwamba je, ukifungwa unajipangaje? Sasa Simba amefungwa, makosa ameyaona na ameanza kuyarekebisha kuanzia mechi ya leo. Sasa wewe ambao bado unaona kwamba unazidi kushinda, kazi inakuwa kwako. Simba bado wako vizuri. Hali matatizo madogo madogo na ina imani yanaisha na timu inakaa vizuri na ushindi unaendelea kuwa mzuri kama kawaida. Haina shida brother, asante sana.